Na furaha kubwa sana moyoni mwangu. Cha kwanza nitangulie kukushukuru ndugu Gwankaja kwa maono haya aliyokupa Mungu, kwa sababu Mungu ndo anamwandaa mwanadamu tangia pale anapomuumba, lakini utaendelea kutokuweko, lakini wakati umeumbwa na una maono aliyokupa Mungu. Kwa hiyo tayari hata kiroho unakuwa unaendelea kukaa na maono ambayo mpaka sasa hivi sisi anatuletea manufaa pamoja na furaha na kujivuna kwamba tuna vijana na sisi kwetu tuna watu wanaotuwakilisha, vitu ambavyo vilikuwa ni vitu kwa lugha yetu ya Kinyakyusa tulikuwa tunasema ni vitu vya kizungu. Maana yake wazungu ndo wanaweza, lakini kumbe Mungu ametuwekea wazungu ndani yetu ambao ndo nyie, ambao mpaka sasa hivi mnatuinua, tunasifika, tunajulikana. Mungu aendelee kukupa maono zaidi na zaidi, lakini kikubwa pia Mungu aendelee kukupa maisha ya kuishi, ili hata watoto zetu ambao ni wadogo zako, watoto wenu, wajukuu, waendelee kunufaika na wewe. Pia ninapenda kushukuru sana kwa ajili ya kwenda kubadilisha jina la hii TV kutoka jina la Busokelo Online TV mpaka kwenda jina la Mawio Online TV. Napenda kushukuru sana. Pia napenda kushukuru kwa hilo wazo, kwa sababu linakwenda kutupaisha. Kama ilijulikana kama Busokelo TV, lakini leo inakwenda kujulikana Mawio TZ. Kwa hiyo tayari tunatoka kwenye kiwango tumeingia kwenye kiwango kikubwa. Mungu akubariki sana, na Mungu akibariki hiki chombo tunakitegemea, kwa sababu mfano kama mimi ni chombo ambacho nimekishika mkononi, haijalishi ni usiku nina shughuli, kesho ninapiga simu na mnanikubalia, ambapo huwa hakuna swali, baba mbona hukutuandaa, baba tutafikaje, baba itakuweje? Kwa hiyo najua hiki ni chombo ambacho mimi ninajivunia sana, kwa sababu muda wote ninasikilizwa. Katika hilo pia ninawashukuru sana. Lakini niendelee kukushukuru Gwankaja, kwa sababu hili jambo kuliangalia kwa uharaka haraka ni jambo dogo, lakini wakati ni jambo kubwa. Tuna vijana wengi wamekwenda shule, lakini kila siku wanalalamika, sisi ajira, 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 ajira. Lakini kwa hili umetoa ajira kwa vijana wetu. Nadhani timu yote hii iliyopo kwenye Mawio TV hakuna anayepiga kelele ya ajira. Aiambie tena serikali ya ajira ipi? Kwa hiyo tayari wewe umeishatoa ajira, na tutaendelea kuombea kwamba hiki chombo kiendelee kukua ili watoto waendelee kupata ajira kutoka kwako. Ninapenda kushukuru sana kwa sababu bado kuna wengine wana uhitaji, lakini najua tu wapo wanakodolea macho kwako. Nikifika pale na mimi nikawe mmoja wapo, na mimi nikapate ajira pale. Kwa hiyo katika hili umetusaidia na unakwenda kutusaidia zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana.
Huyu kijana ni mdogo wangu, lakini naweza nikasema kwamba kwa kichwa chake jinsi Mungu alivyopanda mbegu zake za maono, kuna maono na ndoto katika Biblia huwa tunazungumza. Naweza nikasema pengine Mungu aendelee kukutumia kwa Mbambo hii na Busokelo hii. Nina imani una maono ambayo unataka kuitengeneza, aidha Mbambo, Kambasegela na Busokelo yenyewe. Ni Mungu nafikiri ameweka kitu kikubwa ndani yake. Mungu aendelee kukubariki. Kwa hiyo kwa maelezo kama ulivyoeleza na kufafanua hawa vijana wako, wewe ni mkubwa, unaongoza Busokelo TV na sasa mnataka kuibadilisha Mawio TV. Ni maono ya kiutendaji ambayo shule yenu hapa mlipofikia mmesoma. Nafikiri hata wengine wanaofuata nyayo zenu waendelee kuwaona. Una vijana wako ambao ni watoto wako akina Mwamwaja pale, wanajifunza kitu kwamba huyu inawezekana kuna mbegu fulani ambayo bado inaendelea kufanya nini, kutoa matunda, lakini hajaisha. Kwa hili naomba tu Mungu aendelee kukufunulia kile ambacho unataka kukitengeneza. Nafikiri hapa kama ni swala kwa ajili ya utalii ndio dalili zake hizi, lakini dalili zinaendelea kufanyika kwamba kuna Gwankaja Roji huko au Gwankaja Farm. Kwa hiyo mtu anapoanza kuitafiti, mbona inaonekana ni uchochoro, lakini akifika huko ataona kwamba ni uzunguni. Kwa hiyo mimi kwa waandishi wako uliowabeba hapa, jinsi ulivyoeleza kwamba hawa wote ni vijana wako, Elimu Mungu amekupa, umesoma, lakini unasema kwamba elimu kama hujui kuitumia vizuri utaonekana kama ni mtu ambaye hujasoma. Kwa hiyo niwaombe wale watoto wangu kule nyuma, kina Mamwaja, kina Benso, sijui na wanangu wale pale, niwaombe tu kwamba Mungu aendelee kuwasaidia, mfanikishe hiyo Mawio TV ili tuendelee kuonekana kwamba kusionekane kwamba huku ni kijijini. Maana yake watu wanaokwenda kuona huko kwenye TV huko wanasema Mawio TV Busokelo, Mawio Busokelo TV, sijui itakuwa nimezungumza vizuri. Wanaanza kuangalia, nafikiri wengine watakuwa wanapata picha kwamba ngoja twende tukafanye nini, tukaione hii Mawio Busokelo ikoje. Kwa hiyo mimi ni kushukuru tu na timu yako, endelea kuwaelimisha vijana wako, kile ulichokikusudia bado unaendelea kukirutubisha, kiendelee kuendelea mbele, ili pale ulipopakusudia ya Mungu Bwana, kila mmoja amempa maisha yake kwamba utaendelea kuishi na mwisho wako wa kuishi ukifika, Mungu atakuhitaji, lakini utakuwa umeshapanda mbegu ambayo hata ukiondoka dunia hii utakuwa umetuachia kumbukumbu kile kizazi kinachozaliwa kwamba Bwana aliyefanya kitu kama hiki ametuachia shule na sisi, hebu tujaribu kufuata nyayo zake. Utaambukiza watu wengi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niombe tu kwamba Mungu aendelea kukuzidishia ndoto na maono yaendelee kuota na kuchipukia Busokelo na Tanzania nzima.